Naam, ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mchezo wa mwenyeji Simba Sports Club akimkaribisha Jwaneng Galaxy hatua hii ya makundi, ikiwa ni raundi ya sita ya michezo ambayo inachezwa hatua ya makundi, mchezo wa mwisho kabisa kwenye makundi, Simba dhidi ya JWANENG Galaxy, mchezo ambao Simba anahitaji pointi tatu muhimu ili aweze kutinga hatua ya robo finali pasipo kuangalia mchezo kati ya Wydad Athletic Club lakini pia na ASEC Mimosas ambao unaendelea. Hivyo matokeo ya Simba pekee ambayo yatamvusha hatua ya robo finali ni kupata pointi tatu muhimu, ni kumfunga JWANENG Galaxy na kupata pointi tatu muhimu. Endapo atapoteza, basi huenda asishiriki robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa. Hivyo Simba anaenda kuandika historia mpya baada ya kufuzu hatua ya robo finali, kwa maana itakuwa ni bahati kwa timu ya taifa la Tanzania kuondoka na timu mbili zote zikitinga hatua ya robo finali. Wananchi Dar es Salaam Young Africa tayari wao washakata tiketi ya kwenda robo finali, hivyo wanasubiri nani wanaenda kukutana naye kwa hatua ya robo finali. Hivyo Simba anachokihitaji ni pointi tatu pekee, ni ushindi ambao utampeleka hatua ya robo finali pasipo kuangalia mchezo wa Wydad dhidi ya ASEC Mimosas ambao unaendelea hivi sasa. Hivyo tusubiri tuone nini atakifanya Simba katika dakika 90 za mchezo huu, tuone namna gani ambavyo atahakikisha anapata pointi tatu muhimu, lakini pia tuone namna Simba alivyojipanga na kuweza kupindua meza kibabe. Ikumbukwe JWANENG Galaxy aliwahi kumfunga Simba Sports Club katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo ushindi wa leo utalipiza kile kisasi ambacho kilitokea mwaka 2021 Simba alipoondolewa hatua ya robo finali na JWANENG Galaxy baada ya kupokea kichapo hicho cha mabao 3-1 katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Hivyo leo Simba anaenda kuandika historia endapo atafuzu hatua ya robo finali, kwa maana itakuwa ni historia kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na Simba, lakini na taifa kwa ujumla, kwa maana tayari Yanga ashakata tiketi ya kwenda robo finali. Hivyo na Simba akishinda leo basi atapata taifa litapata sifa nyingine kuwa taifa la kwanza kutoa vilabu viwili ambavyo vimeenda hatua ya robo finali. Hivi tusubiri tuone dakika 90 zitaamua nini hasa. Baada ya kutamatika dakika 90 basi tutajua Simba ameenda robo finali au imekuwaje. Cha kufanya ni kuiombea klabu ya Simba ili iweze kufuzu na kuweza kushinda katika mchezo wa leo na kwenda robo finali na kuungana na Dar es Salaam Young Africa ambao tayari wao washakata tiketi ya kwenda robo finali. Wao wametulia, wanamsubiri mtu ambaye watapangiwa naye ili kuweza kukabiliana naye na huenda hata wanaweza wakatinga hatua ya nusu finali endapo wanaweza kufanya vizuri zaidi na kujiwekea mikakati mizuri. Hivyo tusubiri nini hasa kitaenda kutokea baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa leo. Mimi nikusii uendelee kutufuatilia, lakini pia usahau kusubscribe, kwa maana yale yote ambayo yatajiri sisi tutakusogezea hapa. Cha kufanya subscribe ili usipitwe na hayo mema mazuri, lakini pia burudani zote za mchezo utazipata hapa.